Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji wa simulizi hii ya Zawadi ya Arusi kutoka kwangu Shaban Mwenyekayoka au Mwanaupwa. Leo nakuletea sehemu ya pili ya simulizi hii inayoitwa Zawadi ya Arusi. Sasa kwa kujikumbusha tu ni kwamba katika sehemu ya kwanza tuliona namna mama yake Maika alivyokuwa akimuhusia mwanawe kuhusu maisha ya ndoa ambayo alikuwa akielekea, na pia tuliona jinsi tulivyosikia kishindo cha kitu kama mzigo ulioangushwa na Maika na mama yake wakaelekea huko. Sasa tunaendelea. Walipofika nje, Maika na mama yake walishuhudia mzigo wa kuni ukiwa barazani kwao pasipo kuwepo mtu yeyote eneo hilo, na wakiwa katika mshangao, mara walimuona shangazie Maika Binongwa akitokea msalani umbali wa kama mita 5 kutoka ilipokuwa nyumba yao ya majani hapo kijijini. Wote walishusha pumzi angalau kwa kumfahamu aliyeutua mzigo ule wa kuni. Alipowafikia aliwasalimia nao wakamwitikia kwa bashasha. Naona mmeshtuka kwa kuona zigo la kuni na mtuaji hajulikani, alisema Binongwa, kisha akaangua kicheko. Mwenzangu, nilihisi wachawi wameshavamia nyumbani kwangu, Mama Maika aliongea kwa msisitizo. Ah, wifi, ungeujua uchawi nahisi ungejiunga nao kwa jinsi unavyoshadadia, shangazie Maika aliongea na kuendelea. Ujua uchawi ni hadithi za ajabu sana. Zamani tulikuwa tukiambiwa tulale na vipande vya mkaa chini ya mito ya kulalia, wengine wakatuambia tufunge ndimu miguuni mwetu, na wengine kututaka tusiteke maji jioni katika kisima cha Mkurunge. Lakini hakuna hata mmoja aliyezuia huo uchawi na hakuna aliyodhurika kwa kutofanya hayo. Japo tulikiogopa sana kisima cha Mkurunge. Kisima cha Mkurunge kina maruerue hata leo, Mama Maika alidakia. Umewahi kwenda? Shangazia Maika alihoji. Sawa, sijawahi kwenda, lakini masimulizi yako hivyo. Ah, kumbe hujawahi kwenda. Sasa unaongea nini? Mimi nimewahi kwenda na ninajua sababu ya watu kuzuiwa kwenda huko. Mwenzetu fundi sana, ndio maana kwa Mkurunge hakuna shida kwako. Hapo ndipo unapochelewa Mama Maika. Ukiambiwa jambo uchunguze kabla ya kutoa hukumu. Sawa, karibu wifi, Mama Maika alijibu kwa sauti ya kukereka. Asante, nimewaletea kuni mpate kupikia. Pia nina maongezi na huyo bi mdogo. Baada ya maongezi yao ya muda mrefu, hatimaye ilifika wakati shangazi alitaka mazungumzo na Maika kama ambavyo alisema awali. Ni katika mazungumzo hayo shangazi Maika alipomwambia waziwazi binti huyo kwamba yeye hapendi binti huyo aolewe na mume aliyekusudiwa, na hata Maika alipotaka kujua sababu ya kuzuiwa hilo, shangazi hakutoa sababu za kueleweka zaidi ya kusema hataki tu. Hilo lilimkasirisha sana Maika na akaanza kulia. Kitendo cha kulia kilimtoa mama yake kando ya nyumba alikokuwa akipika na kusogea haraka mpaka pale barazani na kuhoji kulikoni. Maika akamweleza mamaye kila kitu na kueleza kushangazwa na roho mbaya ya shangazie kuhusiana na hilo. Mama yake Maika alipatwa na jazba na kusema iwe mvua iwe jua, Maika ataolewa na atahakikisha hilo linafanyika mchana kweupe. Majibu hayo yalimpandisha jazba pia shangazie Maika ambaye aliapa kuhakikisha ndoa hiyo inaingia dosari kwa namna yoyote ile. Mama Maika alimshangaa wifie kwa roho mbaya ya kuzuia kheri kwa binti yao, na akafikia kusema kama angelikuwa mchawi angelihakikisha shangazie Maika anakuwa msukule. Majibizano yao yaliendelea na yakapelekea kushikana na kuanza kupigana. Walipigana kwa muda mrefu, Maika akimsaidia mama yake mara moja moja. Baada ya muda mama yake Maika alizidiwa, na ni katika hali hiyo Maika aliingia ndani na kuchukua fimbo ndefu maarufu kama mkia wa taa na kumchapa nayo mara mbili mgongoni shangazie. Kitendo hicho kilimfanya shangazie amwachie mama Maika aliyekuwa chini wakati huo, na kisha akagaagaa kwa maumivu makali huku akilia. Maika na mama yake wakakokotana na kuingia ndani, kisha wakajifungia mlango. Kiza kilishaanza kuingia, na kwa maumivu makali shangazie Maika alijizoezoa hapo akilia na kushika njia kuelekea kwao. Nao Maika na mama yake wakawa wanamtazama kupitia katika dirisha dogo la chumbani kwa mama yake Maika. Muda mfupi baada ya kutembea kule kwa maumivu, shangazie Maika alianguka na kupoteza fahamu. Maika na mama yake wakatazamana kwa hofu. Je, nini kitaendelea? Endelea kufuatilia simulizi hii Zawadi ya Arusi hapa hapa au kupitia WhatsApp namba 0715 43 97 40. Ni mimi msimulizi wako Shaban Mwenyekayoka au Mwanaupwa, na kutakia kila la kheri. Asante.